Na mtazamaji, habari za hivi punde ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari ni mbunge wa Nyali Mheshimiwa Mohamed Ali maarufu kama Moha Jicho Pevu ameweza kuzua gumzo. Hii ni baada ya yeye kutuma maneno haya makali kwa runinga maarufu katika taifa hili la Kenya, runinga ya Citizen. Mheshimiwa Jicho Pevu ameweza kuweka wazi kuhusu tukio la jana ambalo liliweza kutokea kutokana na maandamano ambayo yaliweza kuongozwa na kinara mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja pamoja na baadhi ya viongozi wengine kutoka mrengo wa Azimio la Umoja. Na utata wa Mheshimiwa Mohamed Ali umeweza kujiri saa chache ama siku moja baada ya maandamano yaliyokuwa yakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kukamilika. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, Jicho Pevu ameweza kukishtumu kituo hicho kwa kutetea vurugu zilizokuwa siku ya jana. Pia aliweza kumtuhumu mmiliki wa kituo hicho kwa kuwa aliweza kuchukua majukumu ya mhariri, mwandishi na wanahabari. Maneja huyo ambaye aliweza kusemekana ya kwamba aliweza kukiuka maagizo ya viwango vya habari katika taifa hili la Kenya. Pia idadi kubwa ya Wakenya waliweza kumuunga mkono, huku baadhi ya Wakenya kutokubaliana na kauli yake aliyokuwa ameweza kuiweka katika ukurasa wake rasmi wa Twitter, huku akiweka wazi kwamba tukio ambalo liliweza kutokea siku ya jana katika uongozaji wa vipindi katika runinga ya Citizen si ya kuridhisha kamwe. Je, mtazamaji, kauli aliyoisema Mheshimiwa Mohamed Ali iko na kauli yoyote ile kutokana na tukio lililotokea siku ya jana? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.